Kutokana na kiasi cha mvua kuwa kikubwa, choo chetu kimebomolewa na mvua hizi siku za karibuni. Kwa hiyo tunaiomba serikali tusaidie, kwa maana bila choo mambo mbalimbali hayawezi kuendelea kabisa. Saizi vilikuwepo vyoo ambavyo vilikuwa wanatumia walimu, lakini saizi ndo walimu wametuachia wanafunzi. Kwa hiyo tunaiomba hivyo serikali, tunaiomba lazi kwa serikali tusaidie, kwa maana walimu sasa tunakuwa kama tunawabana, tunanyanyasa walimu. Kiasi kikubwa tunaathirika, kwa maana penyewe tunakuwa tupati haja za msingi kama hizo, na hiyo ndo haja ya msingi kubwa ambayo binadamu anaitumikia.
Changamoto tunayopata kutokana na hiki choo kubomoka ni kwa wanafunzi kutopata haja zile za msingi, kwa sababu wanafunzi wanahitaji baada ya kula waende haja kubwa na ndogo. Kimasomo inatuathiri kwa sababu hata mwanafunzi akiwa darasani anawaza kwamba hivi nikipatwa hata kama na haja ya ghafla nafanyeje? Serikali naiambia kwamba itusaidie kujenga vyoo vingine. Tunatumia hivi hapa vyoo ambavyo walikuwa wanatumia walimu, wametuachia sisi wanafunzi kwa ajili ya usalama zaidi.
Katika changamoto kubwa inayokuta wanafunzi baada ya choo kuanguka, hasa choo cha wanawake, ni kwamba wanafunzi wako wengi, na kwa sababu wanafunzi wako wengi wanashindwa wakati wa saa 4 kujisaidia kutokana na uhaba wa matundu ya vyoo. Lakini tunashukuru kwamba tumechukua hatua mbadala ya kwamba wanafunzi watumie vyoo vya walimu kwa muda, wakati serikali inaendelea kuhakikisha kwamba siku ya Jumatatu wanaanza zoezi zima la uchimbaji wa vyoo kwa ajili ya wanafunzi hao. Kwa hiyo tunashukuru pia serikali kwa ajili ya kukimbilia na kuja na kuona kile kitu ambacho kimetokea katika eneo hili na kuchukulia hatua za haraka. Hivyo tunashukuru kama shule ya sekondari ya Ibumu.
Choo ya wasichana imetitia tarehe 16, na mara baada ya kupata taarifa kutokana na mvua kubwa ambayo ilikuwa imenyesha, mawasiliano yalifanyika kwa mkurugenzi na mkurugenzi akamwagiza mara moja mhandisi wa ujenzi kufika na kufanya tathmini ya namna ambavyo uharibifu umetokea kwenye matundu yale ya vyoo, na alifika kesho yake tarehe 17 akaangalia, ikaonekana sababisho la ile choo kutitia ni maji ambayo yamekuwa yakiingia kwa miaka mingi kidogo kidogo, lakini kwa hii mvua iliyonyesha maji yaliingia kwa wingi, na kwa maana hiyo tayari kule chini kulikuwa kumesha kuwa dhaifu, kwa maana hiyo kukasababisha kutitia. Na uamuzi wa haraka ambao tumeona tuufanye ili masomo yaendelee ni kwamba kwa sasa wanafunzi watumie vyoo vya walimu ambapo tuna matundu 6, lakini mara moja kuanzia wiki ijayo Jumatatu kutakuja kufanywa tathmini ya ujenzi wa choo nyingine ili kusiwe na kuchelewa wanafunzi kupata mahali ambapo ni salama kwa ajili ya kujihifadhi.